Na shirika la taifa la mafuta NOC limeanza kutafuta ushauri kutoka kwa umma kote nchini kama sehemu ya mikakati ya kufufua shirika hilo ambalo kisheria linastahili kuweka hifadhi ya mafuta, lakini kwa sasa haliwezi kutokana na changamoto za kifedha. Hatua hiyo inafuatia hatua ya baraza la mawaziri kuidhinisha kuligawanya kwenye sehemu tatu. Maafisa wa shirika hilo watazuru Nyeri, Mombasa, Nairobi na Kisumu kupata maoni ya wananchi.
My name is Robin Silivi. I'm the Corporation Secretary, National Oil Corporation. We are in Embu, currently conducting a public participation awareness creation sensitization session. And the main reason why we are doing this is concerning the revival and commercialization of National Oil Corporation of Kenya. The reason behind it is that being a state corporation, there is need to engage with the public to get their views and comments on where we are supposed to go in as far as the revival and commercialization of National Oil Corporation is concerned. Our National Oil Corporation has experienced some challenges in the recent past, the main one being financial challenges. And the main reason why the government has seen it fit to revive the company is so that we can come out of this problem and be able to undertake our core mandate as is stipulated in our incorporation documents.
As you know, the government has come in very strongly to try and revive and commercialize NOC because it does a very important job for the country. A revived NOC will lead to better fuel prices. It will lead to employment. Those subsidiaries that shall be created.
Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Nimekuwako Hadia Mwasiwa, mwenzangu Hassan Jumaa atakuwa anakuja kwako na Zilizala Viwanjani ndani ya muda usiokuwa mrefu. Akiridhia Maulana, kesho pia ni siku.